Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Ripoti kutoka mkoani Dodoma. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Jenista Mhagama, ameitaka Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kuzingatia uadilifu, sheria, kanuni na taratibu ili kuwa kioo na kielelezo cha utumishi bora. Waziri Jenista amezungumza hayo jijini Dodoma akipokea taarifa ya utendaji wa sekretarieti hiyo, ambapo amesema sekretarieti inapaswa kuwa mfano bora katika utumishi huku ikizingatia haki katika kuajiri watumishi wa umma nchini. Naye kaimu katibu sekretarieti ya ajira katika utumishi wa umma Samuel Tanguye amesema kupitia mifumo mbalimbali ya kitehama wameweza kuboresha mchakato wa ajira na kuweza kuwafikia watu mbalimbali hadi wale wa vijijini.
Watumishi wote wa Sekretarieti ya Ajira nchini, zingatieni uadilifu, ni jambo la muhimu sana. Zingatieni sheria katika kila jambo mnalolifanya. Zingatieni kanuni, taratibu, kwa sababu pamoja na kwamba ninyi ndio mnasimamia ajira za utumishi wa umma, lakini pia na nyinyi ni watumishi wa umma. Msije mkajisahau mkafikiri nyinyi sio sehemu ya watumishi wa umma nchini, na nyinyi ni sehemu ya watumishi wa umma. Na watumishi wote wa umma wana miiko yao katika kufanya kazi, taratibu za kufanya kazi, mifumo ya utendaji wa kazi. Kwa hiyo ningefurahi sana kama Sekretarieti ya Ajira nchini ikaongozwa na hayo yote na ikaendelea kuwa ni kioo na kielelezo cha watumishi bora kwenye taifa letu, kwa sababu ninyi mna kazi ya kutafuta watumishi bora. Kwa hiyo nyie mnatakiwa kuwa ni kielelezo cha watumishi bora. Waswahili wanasema boga ni lazima litafanana na boga jenzake. Huwezi kwenda kwenye boga ukachuma bamia. Kwa hiyo nyie mnaotafuta maboga mazuri na kuyapeleka kwenye taifa, na lazima nyie muakisi aina ya boga lililozaa maboga mengine nchini. Simameni katika misingi hiyo ya uadilifu, mkitenda kazi kwa haki. Katika kipindi kifupi tu cha mwaka mmoja wa utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Samia Suluhu Hassan, nchi hii imeanza kupiga hatua za maendeleo kwa kasi kubwa sana. Mheshimiwa Rais anahangaika sana. Hangaika kuhakikisha anaongeza mitaji ya uwekezaji nchini, anahangaika kusimamia pia rasilimali watu hii iliyopo, kero za wafanyakazi anahangaika kushughulika nazo, anahangaika na kila jambo. Anahangaika kuleta fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya kimkakati ndani ya taifa ili tupate maendeleo. Lakini vile vile anahangaika kuhakikisha kwamba utumishi wa umma ndani ya taifa unaongozwa na misingi ile niliyosema mwanzo inayozingatia sheria, kanuni, miongozo na taratibu. Na matunda tumeanza kuyaona kwa sababu ndani ya mwaka huu mmoja taifa letu limefanikiwa kuwa ni taifa kinara katika masuala ya utawala bora, na hasa kielelezo chake kikubwa, tumefanya vizuri katika kupambana na rushwa nchini. Ni lazima mjitahidi kutumia lugha zenye staha, matumizi ya lugha njema zinazoakisi uwepo wenu katika kuhudumia Watanzania hawa ambao wana kiu ya kufungua lango ambalo funguo mnazo nyie ili waingie wakashiriki kwenye ujenzi wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mnatakiwa kubeba ile taswira ambayo nimeisema. Muonekano wenu ninyi ndio utaakisi muonekano wa aina ya watumishi wa umma ambao wanatoka kwenye mikono yenu. Kwa hiyo pamoja na yote mazuri mnayoyafanya, bado mna kazi kubwa ya kumaintain hali yenu Ya uwajibikaji kwa uzalendo, kwa kufuata miiko, utashi mzuri wa kuhudumu vema kwa hawa Watanzania wengi watakaokuja kushirikiana na serikali na nchi yetu katika kujenga na kuendeleza taifa hili.
Mheshimiwa Waziri, tumeanzisha mfumo wa kiprogramu wa Ajira Portal Mobile App. Mfumo huu umerahisisha zaidi kupeleka taarifa za uwepo wa nafasi za kazi, kwani tunapoingiza taarifa zetu kwenye mfumo wa Ajira Portal, basi waombaji kazi ambao wamedownload mfumo huu huweza kupata notification kupitia simu zao za kiganjani. Kama vile tu Mheshimiwa Waziri ulivyo mfumo wa WhatsApp kwamba message mpya inapoingia basi utaona kialama chekundu, ndivyo mfumo wa Ajira Portal Mobile App ambapo tumeujenga sasa. Kwa hiyo waombaji kazi hawahitaji kwenda kusoma magazeti ama kwenda kwenye internet cafe, lakini kupitia simu zao za kiganjani wanaweza wakapata taarifa hizo. Lakini pili, Mheshimiwa Waziri, tunao mfumo wa Job Alert uliounganishwa kupitia mfumo mkuu wa Ajira Portal. Mfumo huu mwombaji kazi anapojisajili kwenye mfumo mama na tunapotoa matangazo ya ajira, mfumo huu huwa unatumia waombaji kazi wetu taarifa za uwepo nafasi za kazi kupitia barua pepe zao. Lakini pili, hatukuishia hapo kwenye eneo la kuwapasha habari, tunao mfumo wa kidigitali unaoratibiwa na mamlaka ya serikali mtandao wa USSSD, ambapo mwombaji kazi kwa kutumia simu yake aina yote ile, hata zile za kitochi, Mheshimiwa Waziri, anaweza kujisajili na akawa anapata taarifa za kazi kupitia simu yake. Mheshimiwa Waziri, unaweza ukaiona hii kwa kubofya nyota 152 nyota 00 leli, na kisha kule ndani kuna maeneo ya ajira na utambuzi ambako ziko hatua mbalimbali ambazo mwombaji kazi akijisajili atakuwa anapata taarifa kupitia simu yake. Mheshimiwa Waziri, baada ya kuwa nimeelezea njia ambazo tunatumia kutoa matangazo, ni namna gani sasa tunapokea maombi yetu ya kazi. Mheshimiwa Waziri, tunao mfumo wa Ajira Portal ambao humwezesha mwombaji kazi kujisajili mara moja tu. Anapojisajili kwenye mfumo wetu, basi taarifa zake zinakaa mule, na mfumo huu umeunganishwa na mifumo mingine ya NIDA, NACTE ili kuweza kuhakiki taarifa za waombaji kazi. Mheshimiwa Waziri, mfumo huu wa Ajira Portal umetuwezesha kuondoa changamoto ambazo tulikuwa tunakabiliana nazo, ikiwa ni pamoja na mchakato wa ajira. Kabla ya kuanza kutumia mifumo ulikuwa unachukua siku nyingi sana. Lakini pili, gharama kwa waombaji kazi zilikuwa ni kubwa, na kwa sababu waombaji kazi walihitaji kutoa kopi za vyeti vyao, kutuma kwa njia ya rejista na EMS zile barua kwa kila tangazo la ajira. Kwa hiyo hii ilikuwa inaongezea wananchi gharama kubwa. Lakini pili, sisi kama watumishi unavyotuona kwa idadi yetu, kazi ya uchambuzi wa maombi ya kazi ilikuwa ni ngumu. Tunayo furaha kwamba kupitia TEHAMA sasa kazi hiyo imerahisishwa kwa waombaji kazi, lakini pili, sisi watumishi wa Sekretarieti ya Ajira. Lakini Mheshimiwa Waziri, tusingeendelea kutumia mifumo yetu, yawezekana kabisa tungeongeza uwezekano wa mianya ya rushwa, kwa sababu tunapoonana na hawa wadau wetu inaleta mazoea ambayo si mazuri, na sisi kwa kutumia mifumo tumejikuta kwamba tunafanya shughuli zetu pasipokuwa na kuonana na wadau wetu. Mheshimiwa Waziri, kutokana na mabadiliko ya teknolojia, ili nimeisha lisema, naomba nilizungumzie la Ajira App, nimeisha sema. Mheshimiwa Waziri, baada ya kuwa tumepokea maombi, kazi inayofuata huwa ni kuchambua maombi hayo yaliyowasilishwa na wadau wetu, na zoezi hili kubwa kwa kiwango kikubwa hufanywa na mfumo wenyewe, kwa maana ya kwamba tunapomaliza tu shughuli yetu ya waombaji kazi, deadline inapofika, sisi tayari huwa tuna ile orodha ya waombaji kazi wote, na mfumo huo unafanya kuwachuja wenyewe kwanza kwa vigezo ambavyo tulivyokuwa tumeweka. Baadaye wataalamu wetu huchakata yale maombi na kisha tunapata wale ambao wenye sifa kwa ajili ya kuitwa kwenye usaili. Mheshimiwa Waziri, Sekretarieti ya Ajira imewezesha upatikanaji wa kandidati ya wasaili waliofaulu usaili na kushindwa kupandiwa vituo vya kazi moja kwa moja kutokana na ufinyu wa nafasi wazi. Kandidata hii inatupunguzia sisi gharama za mchakato wa ajira pamoja na muda unaotumika kujaza nafasi wazi vibali vinapowasilishwa. Mheshimiwa Waziri, tunapofanya kazi hizi za usaili, wale waliofaulu usaili na nafasi ni chache, huwa tunahifadhi majina yao, na pale ambapo tunapokea vibali kutoka Wizara Mama, basi sisi tunaweza kuwapangia moja kwa moja kwa merit kulingana na vigezo na ufaulu wao.
Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment taarifa zote ambazo tunakufikishia. Na hii ni Uhondo Online TV.